Watu 19 wamejitoa uhai katika kaunti ya Nyeri chini ya mwezi mmoja. Hii ni kutokana na uraibu wa mihadarati na ni kero kubwa ambalo limewaathiri wengi wa wakazi wa kaunti ya Nyeri ambao wameachwa na vilio tele, huku ikidaiwa kuwa baadhi ya maafisa wa polisi wanahusika kuwaficha walanguzi wa mihadarati. Margaret Kimathi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nyeri.
Suala la utumizi wa dawa za kulevya katika kaunti ya Nyeri limekuwa donda ndugu ambalo limewaacha wakazi wa kaunti hii na uchungu, wakisema ni hali ambayo ni kero kubwa kwao.
Niko na one of my relative ametumia hizo drug. Sasa ni kama amechizika, maji si rafiki yake, kazi alikuwa anafanya ameacha. Sana kaa hivyo hivyo tu. Yaani ukiangalia hiyo mtu unaona hata mimi nashindwa hizi drugs huwa anatumia zifanye nini, siwabadilishe nini?
Uchungu wake unaashiria moja wa chanzo cha matatizo mengi katika jamii, huku maisha ya vijana na watu wazima yakiharibika kiuchumi kwa sababu ya kuvuta unga.
Ni graduate. Na sasa ni mtu sahii angekuwa job. Na alikuwa ameingia job, alienda attachment akaingia job. Tukimwangalia hivi sasa hata kumuuliza ananunua wapi na manini, amechizika.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nyeri Stephen Olo, watu 19 wamejitoa uhai ndani ya miezi miwili iliyopita kutokana na utumizi wa dawa hizo.
Visa vya watu kujitoa uhai, suicides, ziko juu sana. Wengi wa wale waliohusishwa, especially wenye ni vijana wadogo, wote wamekuwa wakitumia mihadarati.
Kuna hii dawa ingine inaitwa kete. Kete inakaa kama powder hivi, ni ya unga unga, hasa inakaribiana kufanana na heroin. Hizo katika hii sehemu ya chini hapa Majengo na Witemere tumeweza kupata sachet almost 80 so far, na tumeweza kukamata watu. Saa hii watu kama 20 wako hapa kotini.
Matukio haya yamefanya idara ya usalama kuanzisha msako wa maeneo ambapo dawa hizo zinauzwa na kuwakamata walaguzi. Kulingana na naibu kamishna katika eneo bunge la Nyeri mjini, kudhibiti utumizi wa dawa hizo kumekuwa kugumu, kwani baadhi ya maafisa wa polisi wanashirikiana na walanguzi.
Kuna watu among us, hata police officers, they abet this crime in a way that wao wako katika payroll ya hawa ma drug barons. Hawa watu wanauza bangi. Anaye anachukua pesa anapelekea askari. Huyo mtu hata ukiambia askari amshike, hawezi mshika.
Mambo ya dawa za kulevya katika Nyeri Town. Hapa. Eh? Si hapa? Tumesumbuka sana. Na unajua serikali iliyopita hawa watu walikuwa wanashikwa wanawachiliwa. Si ndio ilikuwa inaendelea? Sasa tuko na serikali mpya ya raia.
Kutokana na amri yake naibu rais ya kukabiliana na walanguzi wa mihadarati, maafisa wa usalama wameimarisha doria kudhibiti ulanguzi wa dawa za kulevya. Wakazi sasa wanatoa wito kwa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kuwaondoa maafisa wote wa polisi wanaoshirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.